Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allahum biliqa'i rabbihim yuqinun. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijumuisha pamoja nanyi katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika wakati kama huu mtukufu baina al-maghrib wal-isha. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotujumuisha hapa atujumuishe katika al-Firdaus al-A'la pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ahibati fillah, tumesikia makari wetu wakitusomea kisomo kilichokuwa kizuri chenye kuingia katika nyoyo bila kubisha hodi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakunjulie vifua vyao, awazidishie kipaji, tuzidi kutamata kwa kuwasikia wakisoma. Wametusomea mwanzo suratul Isra, lakini na vile vile wakatuonjesha na suratul Kauthar. Na sijui niseme ni sudfa ama ni tartib rabbani, mipangilio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama walichagua wenyewe kuziunganisha hizo sura mbili, lakini sura ambazo kwamba zina ilaka na mafungamano makubwa sana, kwa kuwa Kauthar ikisomwa, ndugu yangu kipenzi changu Said Ahmad hapa anambia katika Israi kuna Kauthar. Kwa hivyo tukaona kuwa katika Israi kuna Kauthar, kuna mafungamano kati ya sura mbili hizi. Lakini na vile vile Kauthar katika kauli ya baadhi ya mufassirin ni mto aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na katika kauli nyingine ya mufassirin wanasema Kauthar ni alkhairul kathir, khairi nyingi. Kwa hivyo inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupa khairi nyingi. Na bila shaka katika khairi nyingi alizopewa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mojawapo ikiwemo ni hii Ama huu muujiza wa al-Isra wal Mi'raj. Na mara nyingine watu huuliza kwa nini inna a'tainaka? Kwa sababu i'ta katika lugha ni tofauti na ita, ingawa zote zajulisha kupeana, lakini ita inajulisha kutoa kwa wingi na i'ta inajulisha kutoa, mara nyingine hujulisha wingi, lakini mara nyingi hujulisha uchache. Sasa mbona alipozungumziwa mtume ama kupewa mtume sallallahu alaihi wasallam ikatumika i'ta, inna a'tainaka al-kauthar, kukatumika ata ambayo kwamba ni kupeana, ambayo kwamba mara nyingi hutumika katika kichache. Angalau kukizungumziwa zaka, Mwenyezi Mungu anasema nini? Atu zakata maitau zaka, hutumika ile ya kutoa wingi, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu hakufai kupunguzwa. Hapa kumetumika neno hili ambalo kwamba mara nyingine hujulisha uchache. Maulama wanatuambia kwa sababu yani kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjulisha mtume wake kuwa pamoja na kuwa tuna vingi tumekupa, lakini bado ni vichache kwa kile unachokistahiki kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Makamu yako ni ya juu zaidi. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amekuja katika Shu'ab al-Iman cha al-Imam al-Baihaqi akipokea kutoka kwa nana Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha, asema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliniambia, qala li Jibril alayhi salam, kwa Jibril amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno ni ya Jibril, asema Sayyiduna Jibril, qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha falam ara rajulan afdala min Muhammad, nimegeuka mashariki wa ardhi na magharibi yake sijaona kiumbe ambacho kwamba ni bora kuliko Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ni khairu khalqillah, ndio kiumbe bora cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na muujiza huu wa Isra na Mi'raj unatosha kutujulisha makana na manzila na daraja aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kisa cha Isra na Mi'raj ni kipana, kina masomo mengi, na biidhnillah katika siku zinazokuja mtaelezwa mengi. Tapenda kuashiria baadhi ya durus ambazo kwamba tunapata katika kisa kama hichi. Ni zipi sababu ambazo kwamba zimechangia kupatikana Isra na Mi'raj? Kwa nini ikaitwa Isra na Mi'raj? Mbona isiwe Isra na Uruj? Isra katika lugha ya Kiarabu ni masdar. Ilikuwa na Mi'raj vile vile ije kwa masdar iwe ni Uruj, iwe ni Isra na Uruj. Lakini mbona ikawa Mi'raj ambayo kwamba yajulikana ni ismu ala? Kuna hikma gani katika ule mpangilio ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepambana nao katika mbingu? Sayyiduna Adam katika mbingu ya kwanza, Sayyiduna Yahya na Sayyiduna Isa katika mbingu ya pili, Sayyiduna Zakaria katika mbingu ya tatu. Hii tartibi hii ina hikma gani haswa? Nini siri yake? Na mengine ambayo kwamba yanafungamana na durusi zinazopatikana katika Isra na Mi'raj, tutapita pamoja biidhnillah katika muda huu ambao kwamba tutakuwa pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe taufik katika hilo. Ni zipi asbab za Isra na Mi'raj? Ama kabla ya kuzungumzia asbab, kwa nini Isra na Mi'raj? Kwa nini isiwe Isra na Uruj? Tumesema Isra ni masdar, ilikuwa na upande wa pili iwe Uruj masdar kama Isra, lakini kuna hikma gani iwe ni Mi'raj? Mi'raj ni ismu ala, ni jina la chombo, chombo kinachotumika katika kupanda na kushuka.
Kama lift unaweza kuiita mi'raji, ni isma ala. Kuna hikma gani kwa kutumika mi'raji ambayo kwamba ni isma ala, kusitumike uruj ambayo kwamba ni masdar? Maulama wanasema hikma iliyopo ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kumhisisha, ama ili tufahamu sisi kuwa isije ikaja fikra ya kuwa Sayyiduna Idris alayhi salam alipandishwa na alibakia huko huko juu, lakini mbona mtume alipopandishwa karegeshwa? Hivi kwani Sayyidina Idris ni bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Tupo pamoja? Sayyidina Idris alipaishwa na akabakia juu, hakurudi chini, na bila shaka juu ni kubora kuliko chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa akarudishwa. Hivi Sayyidina Idris ni bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa ikitumika uruj italeta wahma kama hiyo, ndio kikatumika mi'raj kukujulisha kuwa ni chombo, yani mtume anapanda atakapo, yuashuka atakapo, ni chombo kile, yeye apanda akishuka, sio ile ya mara moja tu. Kwa hivyo kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, sawa ikiwa ni hisi mi'raj ya kwenda kimwili ama ni maanawi kwa kupitia kiroho na moyo, Mtume sallallahu alaihi wasallama ana ala, ana chombo cha kupanda na kushuka, na sio ile mara moja tu ya uruj. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kwa hivyo ndo khairu khalqillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asbab za Isra. Katika sababu za Isra ni mitihani mingi iliyokuwa imemkumba Mtume sallallahu alayhi wasallama. Amefanywa kila sampuli ya vitimbi na Makureshi ndani ya mji wa Makka, mpaka kufanyiwa hisar, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallama kupata mtihani wa kufiwa na ngome mbili zilizokuwa zikimnusuru, Sayyidatuna Khadija na ami yake Abu Talib, mpaka kufikia mtihani wa watu wa Taif, Banu Thaqif. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka katika mji wa Makka anakwenda kwa Banu Thaqif katika mji wa Taif, akijua atapata nusra, anakwenda kuwalingania, lakini lilasaf, la kusikitisha ni kuwa anafika Taif wanampiga mawe, wamewatoa sufaha, wamewatoa wale wajinga na wenda wazimu na watoto, wakiwaamrisha wampige mawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma katika vitabu vya tarikh na sira utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipurwa mawe mpaka miguu yake akaroa damu. Salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Damu iliyokuwa tukufu zaidi katika ulimwengu kama huu iliroa, ama miguu kama ile iliroa damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kitendo cha watu kama hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa kando, akiinua mikono kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akimshtakia, akimwambia Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi ila man takiluni ila aduwwin yatajahamuni am ila ba'idin mallaktahu amri, mpaka mwisho wa dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshtakia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Katika dua kama hii tuna mafunzo mengi tunayapata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha kwanza anamwambia Allahumma inni ashku ilaik, ya Rabbi, mimi nakushtakia. Kwa hivyo shaka ila Allah, alimshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakumshtaki Mwenyezi Mungu kwa waja. Tofauti na sisi tunapopatwa na madhara, badala tukatawadhe twende kwenye mswala tumshtakie Mwenyezi Mungu haja zetu, sisi humshtaki Mungu kwa waja. Tamfuata fulani, mimi dhiki zangu nyingi, sijui nimeugua hichi na kile. Yani hujaridhia na ile qadar ambayo kwamba amekupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badala ya kwenda kumshtakia yeye hali yako, unakwenda kuwashtakia waja. Na la kusikitisha ni kuwa wale unakwenda kuwashtakia hawana haulu wala quwwa ya kukusaidia, bado watakuregesha huku huku. Utakwenda fulani moja mbili tatu, akwambie Mungu atakusaidia, ankuregesha wapi?
Utakwenda kwa pili, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Yule ule kwenda kumshtaki, waregeshwa kwake yule yule. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa somo hapa, eh? Ni kwa unapopatwa na madhara, unapokuwa na haja, unamwelekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-du'a mukhu al-ibada, imekuja katika baadhi ya hadith. Katika riwaya nyingine, ad-du'a huwa al-ibada, dua ndio ibada ama ndio ubongo wa ibada. Yani kama vile ubongo wako mwanadamu ndio unaowezesha kupelekesha harakati za mwili. Mtu ubongo wake ukisimama, kuna kitu kinaitwa almautu alikliniki ama almautu sariri. Mtu anakufa katika kitanda, yani analazwa kabisa, viungo vyote havifanyi kazi, anavutishwa pumzi kwa kupitia mashine ya oxygen, analishwa kwa kupitia mshipa unaitwa alwarid, lakini viungo vyote vimesimama. Kwa sababu gani? Ubongo umesimama. Kwa hivyo kama vile ubongo ndo unaopeleka haraka za viungo vyako, na dua ndio inayoharakisha amali zako. Ukitaka amali yako itaharak, iwe ni yenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iharakishe na nini? Na dua. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukithirishe katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, na katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakikisha kuwa mafungamano yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ni mazuri, ili usije ukasema naomba lakini sitakabaliwi, naomba mambo yako vile vile. Naam, omba na Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwa atakutakabalia. Ud'uni astajib lakum, kama alivyosema mwenyewe, niombeni nitawatakabalia. Lakini sharti ya kutakabaliwa tauba ama kutakabaliwa dua ni mafungamano yawe mazuri kati yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Jiulize kwanza, huu mkono unaoinua kuomba, mkono huu ni msafi ama umekuwa kutoka na mali ya haramu? Mkono huu uko sawa ama kuna zile chati za haramu hufanya, ama kuna kubeti watumie mkono wako katika ama wanyosha katika kuchukua mali ya mayatima? Ikiwa mkono ni msafi, haushiki isipokuwa vya halali wala hauli isipokuwa vya halali, basi ukiinua utatakabaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sahihi ya Imam Muslim, hadithi ya Sayyidina Abu Huraira akisema, rubba ash'atha aghbara, ama thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safar ash'atha aghbar yamuddu yadayhi ila as-sama ya rab ya rab wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Sema utapata mtu ambaye kwamba yutilu safar, anatawilisha safari, ash'ath, utapata nyele zake zimesokotana, aghbar, amejaa vumbi, yamuddu yadaihi ila sama, ananyosha mikono yake mbinguni, ya Rab ya Rab, anaomba, lakini la kusikitisha, mat'amuhu haram, chakula chake ni cha haramu, mashrabuhu haram, kinywaji chake ni cha haram, wa ghudhiya bil haram, yeye mzima amelishwa na haramu, mwili wake wote umekuwa kutokana na haramu. Fa anna yustajabu la, Mtume auliza atatakabaliwa vipi dua mtu kama huyu? Kwa hivyo hakikisha kwanza mafungamano yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ni mazuri. Ile mikono unayoinua ni mikono ambayo kwamba haikuwa kutokana na haramu wala hainyoshwi katika haramu. Mdomo ule unaotamka dua haujatamka maneno ya haramu wala haujafanya vya haramu, utapata kabuli biidhnillah. Angalia as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu alikuwa akiletewa mgonjwa, akimwekea mkono, alafu akimsomea suratul Fatiha, akimsomea surat al-Fatiha. Alipofariki Sayyiduna Abu Bakr akaletwa mgonjwa mmoja katika walioko katika majlis, akajua dawa nyepesi ni kumwekea mkono na kumsomea suratul, sote tuijua sio? Akamwekea mkono akamsomea suratul Fatiha, hakupona. Akaambiwa hadhihi al-Fatiha fa aina kafu Abi Bakr. Hii Fatiha sote tumeihifadhi, sote tuijua, tuweza kuisoma kwa river sasa kinyume nyume. Lakini swala halipo katika Fatiha. Fa aina kafu Abi Bakr, mkono wa Abu Bakr uko wapi? Siri ilikuwa katika ule mkono.
Mkono uliokuwa na mafungamano mazuri na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Fa aina kafu Abi Bakr? Kisa kama hichi kimetokea kwa mmoja katika maulama wa madhhabi al-Imam Malik, al-Imam Sahnun. Al-Imam Sahnun alikuwa akiletewa mgonjwa, akimwekea mkono, akimsomea aya moja yenye harufu moja, Nun. Amwekea mkono alafu anamsomea ile Nun wal qalami wama yasturun, lakini anasoma aya hiyo hiyo moja Nun, mgonjwa anapona. Siku hiyo shekhe hakuja darasani, ameletwa mgonjwa mmoja katika wanafunzi, akajua mambo mepesi, ni kumwekea mkono na kumsomea Nun. Kamwekea mkono akimsomea Nun, ugonjwa ulizidi. Mwenzake akamwambia hadha nun fa aina Sahnun? Hii nun twaijua sote, lakini Sahnun yuko wapi? Siri iko katika nini? Ule mkono. Unamwona Sayyiduna Khalid ibn al-Walid, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa ametumwa katika ghazwa na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Akiwepo katika ghazwa, anaona maadui idadi yao ni kubwa, mapambano ni makali. Anaandika barua kwa Sayyiduna Umar Madina, nataka madad, nataka idadi ya ziada ya jeshi wasopungua watu 1000. Wasopungua watu 1000. Barua ikifika kwa Sayyidina Umar, akiisoma anaigeuza ile barua, alafu anaandika nimekutumia mtu kwa watu 1000. Anaikunja, anamleta nani? Al-Qaqa ibn Amr, anamwambia chukua hii barua mpelekee Khalid. Al-Qaqa ibn Amr anatoka na barua anakwenda mpaka kwa Sayyidina Khalid. Akimpa Sayyidina Khalid ashangaa, mbona anakuja mtu mmoja, mimi nimeitisha watu 1000. Akisoma anaona maneno ya Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab, amwambia nimekutumia mtu kwa watu 1000. Hakulifahamu bado Khalid, vipi mtu kwa watu 1000? Mara nyingine mtu akisikia kisa kama hichi anajua Al-Qaqa ibn Amr alikuwa jitu la kisawasawa, mrefu, mwenye mwili mkubwa, shujaa. Lakini huo utakavyokuwa huwezi kupambana na watu 1000, Sheikh. Wacha watu 1000 hata watu 100. Hiyo inapatikana katika sinema za Kihindi peke yake. Lakini mtu mmoja kupambana na watu 100 ama 1000 hakuna. Mbali na hivyo, maulama wasema Qaqa hakuwa na mwili mkubwa, bali wasema lau atasimama mtu mrefu akapanua miguu anaweza kupita chini yake. Alikuwa ni mtu wa kawaida tu Al-Qaqa ibn, lakini siri iko wapi? Khalid ibn al-Walid alikuwa akizunguka usiku katika makhaima ya majeshi. Akifika katika khaima ambayo kwamba yuko Qaqa, anampata amenyosha kidole, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wote waweza kuwa wamelala, lakini kila akipita kwa Qaqa anamuona anamuomba Mwenyezi Mungu amenyosha kidole, na wakapata nusra. Akajua siri iko wapi, akisema la usbu al-Qaqa ahabbu ilayya min alfi jundi, kidole cha Qaqa nakipenda kuliko majeshi 1000. Mwanzo alikuwa anataka majeshi 1000, sasa ataka nini? Kidole cha, hamtaki Qaqa mzima, ataka kidole tu. Asema la usbu al-Qaqa ahabbu ilayya min alfi jundi. Ile mafungamano ama mafungamano mazuri aliyokuwa nayo bwana kama yule na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rubba ash'atha aghbara madfu'a al-abwabi law aqsama ala Allahi la abarra. Waweza kumwona mtu kamwona chizi darweshi atembea, pengine nywele zimesukutana, amejaa vumbi na pengine hufukuzwa haswa akienda katika milango ya watu ama akasukumwa, lakini lau aqsama ala Allah, akiinua mikono harejeshi patupu, kwa sababu ya mafungamano mazuri aliyokuwa nayo na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amesema Allahumma inni ashku ilaika. Somo la pili, dha'fa quwwati. Mtume anamshtakia Mwenyezi Mungu nini? Jamwambia ya Rabbi, nakushtakia Makureshi wameninyima chakula, wakanifukuza, wakanitesa. Je, amemwambia ya Rabbi, nakushtakia Banu Thaqif, watu wa Taif, wamenipiga mawe mpaka wakanitoa damu. Amemshtakia nini Mola wake Subhanahu wa Ta'ala? Amwambia dha'fa quwwati, nakushtakia ya Rabbi udhaifu wa nguvu zangu. Anamshtakia nafsi yake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, bi abi huwa wa ummi. Mapungufu gani kwani alikuwa nayo Rasulullah, akmalu khalqillah sallallahu alayhi wasallam. Lakini ni somo anatupa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mara nyingine unaweza ukapatwa na matatizo ikawa sababu ni we mwenyewe.
Sisi mara nyingi mtu akifeli katika mtihani ama mtoto wake akifeli, utasikia aini hiyo, jicho. Biashara zikiharibika, jicho. Sijui mambo yakienda vibaya, hasadi. Gari limeharibika, ni jicho, ni hasadi. Si ndio mara nyingi tunakuwa hivyo? Kwa nini isiwe biashara imeharibika ni mimi nimekuwa na mapungufu na Mola wangu, swala zimeanza kunipita pita, alfajiri siswaji kwa jamaa, sina wirdi wa Qur'ani. Iko siku shaituhumu nafsi yako. Sisi tunazipenda sana nafsi zetu, tunaziona zina kamala ama ukamilifu, hazikosei. Sivyo kabisa. Mtu atakikana aituhumu nafsi yake, na hii ndio ilikuwa ada ya salaf, bali ndio ada ya masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Rudi katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu, Ibn Abi Malika anasema adraktu 30 min ashabi rasulillah, asema mimi nimekutana na masahaba 30 katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wana sifa gani? Asema ma minhum ahad illa wa yakhsha an-nifaqa ala nafsihi, hakuna hata mmoja kati yao isipokuwa anauogopea unafiki kwa nafsi yake. Sijekawa mimi katika wanafiki. Sayyiduna Umar kwani alikuwa haendi kwa Hudhaifa ibn al-Yamani, katimu sirri Rasulillah, mficha siri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimwambia wewe umejulishwa majina ya wanafiki na Mtume, jina langu lipo katika listi. Sasa ikiwa Al-Faruq Umar ibn al-Khattab anaiogopea nafsi yake kuwa katika unafiki, sisi nani? Iko siku shaituhumu nafsi yako na unafiki? Iko siku shaituhumu nafsi yako na mapungufu? Ama kila kinachotokea ni hasad, ni jicho, ni kina fulani? Mara nyingine inatokea kwa ajili yetu wenyewe. Na ndo namna Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, man qala halaka an-nas fahuwa ahlakuhum, na katika riwaya fahuwa ahlakahum. Man qala, yule atakayesema halaka an-nas, watu wameangamia, asema fahuwa ahlakuhum, yeye ndiye aliangamia zaidi kushinda wao. Yeye atakayesema, atakajiona yeye mkamilifu, kina fulani wako katika moto tu, kina fulani wameangamia, wamepotea. Au mimi mashallah khamsa salawati, safu ya mbele. Unaona, sio amali unayoifanya. Al-Imam Shibli alikuwa akisema madumta tashhadu amalak fahuwa lam yurfa ba'd, madamu amali yako unaiona bado haijanyanyuliwa. Ingekuwa imetakabaliwa na Mwenyezi Mungu ingekuwa ishanyanyuliwa kitambo, lakini madamu iko chini bado unaiona haijanyanyuliwa. Asema nini? Madumta tashhadu amalak fahuwa lam yurfa ba'd. Kwa hivyo man qala halaka an-nas, yule atakayesema watu wameangamia, Mtume asema fahuwa ahlakuhum, yeye ndo alioangamia zaidi. Katika riwaya nyingine fahuwa ahlakahum kwa fatha, yeye ndiye aliyekuwa sababu ya wale kuangamia. Kwa sababu amekuwa na ujbi, amejiona, ameona amali zake, na ujbi ni moja katika sababu za maangamivu, bali ni moja katika amradul qulub kama alivyozitaja al-Imam al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin, katika Rubu'ul Muhlikat, maradhi yenye kuangamiza, ujbi ni moja. Mtume asema fahuwa ahlakahum, yeye ndio aliyekuwa sababu ya wao kuangamiza. Yani yale madhambi aliokuwa nao mingi, kule kujiona sana na kujiona yeye ndo bora na mkamilifu, imekuwa ni sababu ya wale kuteremshiwa adhabu na kuangamizwa. Kwa hivyo mu'min daima atakikana aituhumu nafsi yake, aiangalie kwa mapungufu. Kuna kitu kinakosekana kwetu mara nyingi, thakafa inayojulikana kama thakafa ya naqdu dhat. Naqdu dhat, wewe kuikosoa nafsi yako. Usione nafsi yako ina ukamilifu, usione nafsi yako imefika daraja za juu, la. Siku zote uwe na naqdu dhat, uikosoe, uangalie mimi nafsi yangu ina mapungufu upande gani. Na atakapokuja mtu akakueleza mapungufu yako, sikasirike, bali mshukuru ambaye kwamba amekujulisha uyubu zako ili upate kuzirekebisha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamshtakia Mola wake, anamwambia Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati, udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata hilati. Kwa hivyo na mimi na wewe tutakapopatwa na matatizo, tutakapopatwa na mashakili, mwambie ya Rab tusamehe. Allahumma la tamna'na khaira ma indaka bi sharri ma indana. Ya Rabbi, usitunyime khairi ya yaliyoko kwako kwa shari ya yaliyoko kwetu. Ya Rabbi, pengine khairi hizo ambazo kwamba hazijatufikia ni kwa sababu ya shari zilizoko kwetu na mapungufu yetu sisi katika haki yako ya Rabbi. Hiyo ndo lugha takana kutumika.
Ujishtaki wewe nafsi yako na mapungufu yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshtakia Mola wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampangia safari ya Isra na Mi'raj. Akampangia safari ya Isra na Mi'raj. Takuja kuelezwa Mwenyezi Mungu akawatuma malaika kuja kukiandaa kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni safari kubwa, yahitaji maandalizi. Leo ukipanda wewe katika anga huko, kama hujabeba midudedude ya oxygen ile hufiki kokote. Lakini Mtume ankwenda hivi hivi, hakuwa na mashine ya oxygen wala chochote, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, kwa sababu aliandaliwa kifua chake. Wengine wasema alisafishwa akatolewa uchafu. Mtume hakuumbwa na uchafu, salawatu rabbi wa salamu alaihi. Hakuna uchafu uliotolewa kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumbwa yeye mzima ni mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumbwa yeye mzima ni rahma. Ameumbwa yeye mzima ni kila sampuli ya kamali. Taib, nini kilichotolewa? Maana tutasikia kumetolewa kitu. Maulama wanasema kumetolewa fungu ama nasib ya rahma yake kwa sheitani. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza isipokuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Hakusema lilalimin, tuwe makini eh? Anasema rahmatan lilalamin, hakusema lilalimin. Angesema lilalimin ingekuwa ni jamaa ya alim, mwenye kutambua na kujua, yani ingekuwa amekusudiwa wanadamu peke yake. Lakini amesema lilalamin. Alamin ni jamu ya alam, na alalam huwa ma siwa Allah, chochote kile kisokuwa Mwenyezi Mungu, mwanadamu, wanyama, ni malaika, maji, chochote chaingia katika aya kama hiyo. Kwa hivyo bila shaka ameingia pia sheitani, ameingia Ibilisi laanatullahi alayhi. Kwa hivyo rahma ya Mtume ilikuwa kwa viumbe vyote, imetolewa nasib, fungu la rahma yake kwa sheitani na wale malaika. Wakaja wakakiandaa kifua kama kile, kutokamana na safari kubwa kama ile, kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakukutolewa uchafu. Kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakibebi uchafu. Inna atqakum wa a'lamakum billahi ana, asema katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari, anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi na anayemtambua Mwenyezi Mungu zaidi kushinda nyote nyinyi ni mimi. Kwa hivyo ndo atqal ibadi billah, ndio anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi katika waja. A'lamul ibadi billah, ndio wenye kumjua Mwenyezi Mungu zaidi kuliko waja wengine wote, Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kaandaliwa kifua kama kile. Na hapa kuna shubha mara nyingi inatatiza watu. Hadithi ya Al-Agharr al-Muzani iliyokuja katika sahihi ya al-Imam Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innahu la yughanu ala qalbi thumma inni la astaghfirullaha fil yawmi 70 marra, na katika riwaya 100 marra. Innahu la yughanu ala qalbi, hakika moyo wangu hupatwa na ghain. Innahu la yughanu ala qalbi. Nini ghain? Ghain, aliulizwa bingwa wa lugha al-Imam al-Asma'i, aliulizwa nini maana ya ghain, akasema al-ghainu huwa al-ghaimu ar-raqiq, ni kiwingu chepesi. Ghain ni kiwingu chepesi. Sasa kiwingu chepesi, innahu la yughanu ala qalbi, ni kiwingu gani hicho kinachopata moyo wa Mtume? Na kiakili ya kibinadamu, kwa kuwa baada ya maneno hayo Mtume anasema kisha namuomba Mwenyezi Mungu msamaha, inayokuja haraka akilini nini? Kiwingu cha madhambi. Sikisha yomuomba msamaha, ina maana kiwingu hichi kiwingu cha madhambi. Innahu la yughanu ala qalbi. Anaulizwa al-Imam al-Asma'i, nini maana ya ghain? Asema huwa al-ghaimu ar-raqiq. Sasa imekusudiwa nini katika hadithi? Angalia adabu za maulama. Asema la aqulu fi qalbi rasulillahi shay, mimi sisemi chochote kuhusu moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madamu hapa kwa zungumziwa moyo wa Mtume, mimi nawaeleza maana ya kilugha tu, huko mbele siendelee. Sisemi chochote kuhusu moyo wa Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hivi ndivyo ilivyokuwa adab ya maulama. Inapokuwa kuna ayat mutashabihat, inapokuwa kuna ahadith, mara nyingine huwa kuna aya ambazo kwamba dhahiri yake ni kana kwamba ni itabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Dhahiri yake pengine yajulisha mtume ana madhambi, mtume amekosea, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik, kwa mfano, ili Mwenyezi Mungu asamehe yalotangulia katika dhambi zako. Kuna watu wafasiri hivyo, mataqaddama min dhanbik, wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbe ana madhambi, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbi. Ukija katika aya nyingine, afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu akusamehe, lima adhinta lahum, kwa nini ukawapa ruhusa? Ndivyo inavyofasiriwa. Sasa ukipita katika ayat kama hizi, watakikana uwe na husnu dhann na aljanabu nabawi, uwe na husnu dhann na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii si itab. Mtume sallallahu alayhi wasallam hafanyi dhambi. Mtume ni maasum, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Tena angalia zito, Mwenyezi Mungu ametumia neno dhambi, na dhambi yatumika katika madhambi makubwa, tofauti na madhambi madogo yanaitwa saghair ama lamam ama sayiat. Hivyo nataka kuniambia mtume ana madhambi makubwa? Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbi. Taib, nini maana ya aya liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik? Shekhe letu Muhaddithu al-Iskandariya Sheikh Muhammad Abdul Ba'ith al-Kittani ameiletea taujihi iliyokuwa nzuri kabisa aya kama hii. Asema maana ya liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik sio dhambi za mtume, dhambuka sio dhambi zako. Kivipi? Sikafu ni ya khitab, itakuwaje dhambuka sio dhambi zako? Tuwe makini hapa, tuichambue hii aya tupate kuifahamu kwa uzuri. Dhamb ni masdar katika lugha ya Kiarabu. Dhamb ni masdar, adhnaba yudhnibu dhanban. Na masdari katika lugha ya Kiarabu ikidhifishiwa kitu baada yake, maulama wa lugha wanasema kitu kile kinaweza kuwa fa'il aliyefanya na kinaweza kuwa maf'ul aliyefanyiwa. Kwa hivyo dhambuka kilugha, hatujaja bado kwenye Qur'ani eh? Kilugha ukisema dhambuka, madamu kuna kafu pale imedhifishiwa na kwa dhamb, dhambuka kilugha inaweza kuchukua maana ya dhambi zako, inaweza kuchukua maana ya dhambi ulizofanyiwa. Yani kaf anaweza kuwa aliyefanya ile dhambi na kaf anaweza kuwa aliyefanyiwa ile dhambi. Nipige mfano katika Qur'ani ili iwe wazi. Ukirudi katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman taba min ba'di dhulmihi, faman taba min ba'di dhulmihi, atakayetubia baada ya dhulmihi, kudhulumu ama kudhulumiwa. Kudhulumu sio mwenye kuleta tauba, ni mwenye kudhulumu. Kwa hivyo faman taba min ba'di dhulmihi, dhulm ni masdar, kumepatikana he mwisho imedhifishwa kwake, ikaja he kwa maana ya fa'il, aliyefanya. Yule aliyefanya makosa ndo atakana alete tauba. Ukirudi katika Suratu Shura, Mwenyezi Mungu asema wala man intasara ba'da dhulmihi, atakayenusuriwa, atakayepata nusra ya Mwenyezi Mungu baada dhulmihi, baada ya kudhulumu ama baada ya kudhulumiwa. Anayepata nusra nani? Aliyedhulumu ama aliyedhulumiwa? Aliyedhulumiwa, sio ndio anayepata nusra. Sasa ukiangalia faman taba min ba'di dhulmihi, neno ni lile lile, wala man intasara ba'da dhulmihi, dhulmihi ni ile ile katika Suratul Maida, ni ile ile katika Suratul Shura, lakini katika Suratul Maida ikaja kwa maana ya fa'il aliyedhulumu, na katika Suratul Shura ikaja kwa maana ya maf'ul aliyedhulumiwa. Tumefahamu sio? Kwa hivyo masdar ikidhifishiwa kitu baada yake inaweza kuchukua maana ya fa'il aliyefanya ama maana ya maf'ul aliyefanyiwa. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema wa ma'siyati rasul. Ma'siya ni masdar, imedhifishiwa mtume baada yake, wa ma'siyati rasul. Kilugha yakubali maana mbili, maasi ya mtumi ama kumuasi mtumi. Ilokusudiwa katika aya nini? Kumuasi mtumi. Rasul ni maf'ul. Tumepata kaida, sio? Tumeufahamu msingi wa kilugha. Sasa ikiwa dhambuka kilugha inakubali dhambi zako ama dhambi ulizofanyiwa, kwa nini tukimbilie katika la kwanza tuseme dhambi zake yeye? Kwa nini tusiifasiri kwa maana ambayo kwamba inasibiana na makamu yake na daraja yake na heshima yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuseme ni dhambi ambazo kwamba amefanyiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angalia katika Surat Ghafir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake fasbir, subiri. Anamwamrisha kwa subra, inna wa'da Allahi haq, kisha amwambia wastaghfir li dhanbik. Ile ile dhanbik imekuja tena, wastaghfir li dhanbik. Mara nyingi yafasiriwa muombe msamaha Mwenyezi Mungu kwa dhambi zako, kwa tafsiri ya kuwa kaf ni fa'il, dhambi zako. Kwa nini tukimbilie huko? Kwa nini isiwe wastaghfir li dhambi, kuombe msamaha wale waliokufanyia wewe madhambi na makosa, wale walokukosea wakakupiga vita, wakakutoa katika mji wako, wakakumwagia matumbo ya ngamia, wakakuwekea vinyesi na miba katika njia, kila sampuli ya madhambi ambayo kwamba alifanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na makosa, ombe msamaha, we ni rahma, wastaghfir li dhanbik. Sasa tafsiri ya wastaghfir li dhanbik ni dhambuka ya fa'il ama ya maf'ul? Gani inanasibiana na makamu ya Mtume? Gani inakwenda na siyaki ya aya? Siku zote ukifasiri Al-Qur'an Al-Karim, maulama wanasema watakikana uangalie vitu vitatu: dalalatu sibaq na dalalatu siyaq na dalalatu lihaq. Nyuma kumezungumziwa nini, hapa sasa kwazungumziwa nini, na mbele kutazungumziwa nini, ndio uweze kuoanisha. Aya imeanza vipi? Mtume anaambiwa fasbir, subiri, anaamrishwa kusubiri, sio? Swali ni kuwa kuna watu wawili, mmoja ni mkosa na mwingine amekosewa. Sawa? Watu wangapi? Wawili. Mmoja amemkosea mwenzake na mwingine amekosewa. Anayeambiwa subiri nani? Aliyekosa ama aliyekosewa? Anaambiwa subiri, Mwenyezi Mungu atakulipia, utapata malipo yako, jaza yako. Aliyekosa ama aliyekosewa? Aliyekosewa, sio? Fasbir, anaambiwa Mtume, na maana yeye aliyokosewa. Wastaghfir li dhanbik, waombe msamaha wale waliokufanyia madhambi. Angalia taujih, ha? Ambapo kwamba nasibiana na makamu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo mtu akipita katika aya kama hizi na hadithi kama hizi ambazo kwamba kuweza kufahamika kuwa mtume ana madhambi, atakikana awe na nini? Na adab na upole. Ikiwa ameshindwa kuifahamu, aseme kama alivyosema nani? Al-Imam Al-Asma'i, sisemi kitu mimi kuhusu moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na maana hii ndo yanasibiana na munasaba. Aya kama hii liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik imekuja katika suratul Fath, kuzungumziwa fathu Makka, Mtume kwenda kuikomboa Makka. Sasa jiulize swali ndugu yangu, kuna munasaba gani kati ya Mtume kuifungua Makka ama kuikomboa Makka na yeye kusamehewa madhambi? Kwani kwa Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehea madhambi Madina? Kuna munasaba gani kati ya Mtume kuikomboa Makka na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kusamehewa madhambi? Hakuna munasaba. Lakini njoo katika maana ya pili. Je, kuna munasaba kati ya kukombolewa Makka na watu kusamehewa madhambi waliofanyia Mtume? Naam, munasaba upo. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda aliwaambia, matadhununa anni fa'ilun bikum al-yawm, hivi mnadhani mimi nitawafanya nini? Wakaanza kumtongoza akimpa maneno mazuri, wakimwambia akhun karim, ibnu akhin karim, wewe ni ndugu mkarimu, mtoto wa ndugu mkarimu. Mtume aliwaambia nini? Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nimewacha huru. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe wale makureshi madhambi waliomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shaona munasaba wa aya wa sura na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si yeye kusamehewa madhambi yake, bali kusamehewa watu madhambi waliomkosea yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo al-Imam al-Asma'i anasema la aqulu fi qalbi rasulillahi shay, mimi sisemi chochote kuhusu moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taib, nini maana ya hadithi? Bado hakujatatuka. Innahu la yughanu ala qalbi, hii ghaini, hichi kiwingu hichi kinachoupata moyo wa Mtume ni kiwingu gani? Fika katika zama za al-Imam Abul Hasan Ash-Shadhili quddisa sirru, akalitatua hili tatizo ambalo kwamba lipo katika hadithi kama hii ambapo kwamba wengi hawakuifahamu. Akasema ghain zipo sampuli mbili, kuna ghainu anwar na kuna ghainu aghyar. Adhana. Bismillah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Al-Imam Abu al-Hasan Ash-Shadhili akatuambia ghain zipo sampuli mbili, kuna ghainu anwar na ghainu aghyar. Kuna kiwingu cha watu wema na kiwingu cha watu waovu. Kiwingu cha watu wema ndo ghainu anwar. Ni kipi kiwingu cha watu wema na ni kipi kiwingu cha watu waovu? Kiwingu cha watu waovu ni maasiya, madhambi mtu hufanya alafu ikafinika moyo wake. Lakini kiwingu cha watu wema si maasiya, isipokuwa ni hisia ya kuhisi kuwa ni mapungufu umefanya. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallama kila siku zake zikisonga alikuwa anahisi kuwa katika siku za nyuma alikuwa na mapungufu.
Mwenyezi Mungu atuambia walal akhiratu khairun laka minal ula, mwisho wako ni bora kwako kuliko mwanzo. Yani kila siku zinaposongea Mtume sallama anafanya ibada zaidi kuliko siku zilizotangulia. Kwa hivyo Mtume sallama akitazama nyuma ama akikumbuka siku za nyuma, anaona kama alikuwa na mapungufu kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akiomba msamaha kwa kuhisi amefanya mapungufu, ni hisia yake kwa amefanya mapungufu, hajaacha wajibu wowote, lakini anaona kama nilikuwa nafaa kufunga zaidi, pengine kuswali zaidi. Kwa hivyo anahisi mapungufu, ndo analeta istighfari, si kwa sababu amefanya maasi ama amefanya dhambi. Nimalizie katika dakika chache zilizobakia kabla wakati wa swala kufika. Nimesema nini hikma ya mpangilio wa mitume katika mbingu? Sayyiduna Adam katika mbingu ya kwanza, Sayyiduna Isa na Sayyiduna Yahya katika mbingu ya pili, Sayyiduna Yusuf katika mbingu ya tatu, Sayyiduna Idris katika mbingu ya nne, Sayyiduna Harun katika mbingu ya tano, Sayyiduna Musa katika mbingu ya sita na Sayyiduna Ibrahim katika mbingu ya saba. Maulama wamejaribu kueleza hikma, wengine wakasema mpangilio ule ni wazama. Sayyiduna Adam ndo alikuwa wa kwanza kupatikana, kwa hivyo amekuwa katika mbingu ya kwanza. Lakini hilo si sawa, kwa sababu mbingu ya pili ni Sayyiduna Isa, na Sayyiduna Isa ni wa kabla wa mwisho, kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Idris, Sayyiduna Yusuf na wengineo walikuwa kabla yake. Kwa hivyo si mpangilio wa zama. Wengine wakasema ni mpangilio wa daraja, na pia si kweli, kwa sababu Sayyiduna Adam si katika ulul azmi. Kwa hivyo mpangilio huu una hikma gani? Baadhi ya maulama wanatuambia ni mpangilio wa khatawat, khatwa anazochukua mu'min ama mja kuelekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mbingu ya kwanza amekutana na Sayyiduna Adam. Sayyiduna Adam ni ramz ya mchanga ama udongo ambao kwamba tumeumbwa nao mimi na wewe katika mwanadamu. Kwa hivyo kuonesha bidayatul amr, mwanzo wa mwanadamu ni nini? Ni udongo ama mchanga. Na ndio maana maulama wakimaarifisha mwanadamu anasema min turabin ala turabin ila turab, hata kama na udongo aishi juu yake na atarudi humo humo baadaye kuzikwa akishafariki. Kwa hivyo ramzi ya Sayyiduna Adam ni ramzi ya mchanga ama udongo. Kisha akienda wingu wa pili amekutana na nani? Sayyiduna Isa, Ruhullah. Mchanga ukishaumbiwa mwili kuhitajika nini ndani? Kutiwe roho, sio? Anakwenda kupambana na Sayyiduna Isa Ruhullah. Mchanga ama mwili ukishapambana na roho kupatikana nini? Uhai, sio? Apambana na Sayyiduna Yahya, wasamaituhu Yahya li Yahya. Yahya ambaye kwamba maanisha uhai. Kwa hivyo umepatikana mwili kwa kupitia udongo, kisha kukapatikana na roho, kukapatikana na uhai. Kisha huyu mwanadamu Mwenyezi Mungu atuambia laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mmemuumba katika umbo lilokuwa uzuri. Alama ya uzuri nani katika mitume? Sayyidina Yusuf anapambana naye katika wingu wa tatu. Ukishakamilika umbo lako na uzuri, unaongeza uzuri juu ya uzuri nini? Ilmu. Wanadamu akiwa mjinga hana thamani yoyote. Anakuja Sayyiduna Idris, Idris ni ramzi ya dirasa, ilmu. Baada ya hapo takana shikamane nayo mwanadamu. Akitoka kwa Sayyiduna Idris, kwa hitajika hikma katika ilmu ile. Ilmu ikiwa haina hikma itakupoteza badala ya kukuongoza. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, imetangulizwa hikma. Anakuja ramzi ya hikma ambayo kwamba ni Sayyiduna Harun alayhi salam. Kisha baada ya hapo, ukifikia hapo unafikia katika daraja sasa ya taklim, wakallama Allahu Musa taklima. Sasa unaweza kuhutubiana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ukishafika daraja hiyo hakukubakia isipokuwa ni khulla, kuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapambana na Sayyiduna Ibrahim alayhi salam ambaye kwamba ni Khalilullah. Kwa hivyo maulama wasema mpangilio huu ni mpangilio wa zile khatawat ambazo kwamba anachukua mwanadamu kuelekea wapi? Kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika wale ambao kwamba watashika njia iliyonyoka ya kuelekea kwake.
Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujumuishe pamoja na sahibu al-Isra wal Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallama katika Jannatul Firdaus. Nashukuru idara ya masjid kwa kunikaribisha katika msikiti kutoa muhadhara. Nashukuru bidhat Sheikh Shaiba, vile vile Said Aidarus, Said Muhsin Jamal al-Layl, na shekhe letu ndugu yetu kipenzi chetu Said Izzuddin yupo India kwa ajili ya matibabu. Muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtimizie lile aloenda kwa ajili yake, ampe siha na afya, arudi azidi kutupa ilmu na manfaa kwa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfitahia. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi, waffiqna lilkhairi wa a'inna alayhi, la tamna'na khayra ma 'indaka bi sharri ma 'indana, fadlan wajudan wamtinanan wa ihsana birahmatika ya arhamar rahimin. Vile vile nisisahau kuwashukuru nyote na nyinyi ambao kwamba mmekuwa pamoja na mimi kuanzia maghrib mpaka sasa katika muhadhara kama huu. Mwenyezi Mungu awabariki, awaruzuku thawabu za i'tikaf kwa kipindi kile ambacho kwamba mmekaa, awahifadhi, awakunjulie vifua vyenu, na kama alivyotujumuisha hapa inshallah tujumuishe katika al-Firdaus al-A'la pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Samahuna ala tataful. ينفع كذا نتكلم قدامكم؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu hapa tulipofika. Hii ni neema kubwa Mwenyezi Mungu kutuwafikia hili. Tuko pamoja leo, tumefaidika na shekhe wetu Sheikh Mbarak Awes, na Mungu atamjazi kheri yeye kwa kuwa ametukua taklif. Tulipomuomba alikuwa na taradudi kwamba ana safari ataondoka, lakini alipoona pengine ilhah ama kusongeza zaidi, ikabidi avunde safari yake na awe na sisi kwa leo. Alhamdulillah, hili ni jambo kubwa, ni kitu ambacho tofaa tuwashukuru waliohudhuria hapa pia, japokuwa ni faida ni kwetu sote, lakini si kitu cha kawaida mtu umwalike na ufanye jambo lako wewe mwenyewe, hata ukitolalika, lakini ukapata watu wa kulishangilia. Hili ni jambo kubwa sana. Madamu watu wamewata yao wamekuja uketi na sisi hapa, hili ni kitu lazima tukitambua kwa wageni wa msikiti, hakuna wageni, yani kwa watu ambao hawakuzoea huu msikiti na maratibu wa kila siku ndani ya huu msikiti. Inshallah taala Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Mimi ama niaba ya idara ya msikiti, hatuna namna ya kuwashukuru. Tunaona tukiwatia Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye amejiita Shakur awashukuru nyinyi, itakuwa ni bora zaidi. Yeye atawashukuru kwa uzuri zaidi. Lakini sisi tuwashukuru na tuwaelezea kwamba insha Allah taala haya madarasa ya Israa na Mi'raj tuendelea nayo, tumeandaa nayo dhuhuri badala ya ndugu yetu aliondoka kama tulivyoelezea Said Izzuddin, ambaye yeye ndio mwenye kupekesha mambo mingi hapa msikitini ya madarasa, lakini tumeshikilia sisi kiasi cha Mungu amwafikie apate matibabu mazuri na arudi na afya yake na watu wake na aendelee na mambo yake. Tuendelee na madarasa na inshallah taala siku ya Alhamisi, usiku wa siku ya Alhamisi wa kupambukia siku ya Juma ambayo itakuwa ndio kupambukia tarehe 27 ya Miraji, kadhalika tutakuweko hapa hapa na tutaendelea na madarasa na mashekhe wengine. Sheikh Mbarak tutampa ruhusa aondoke, lakini akiwa ataweza kuhudhuria na sisi pia tutafurahi. Ndio maana nikapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema la in shakartum lazidanakum, tumemshukuru apate kuzidi kuja kwetu, na sisi tutawashukuru nyinyi pia muzidi kuja siku ya Alhamisi inshallah taala, na walioshughulika na masala ya video mzee wetu na kadhalika Al-Ihsan, kadhalika Radio Rahma, kesho kutwa inshallah saa 5 ili darasa lote litarudiwa katika Radio Rahma. Mungu abarikie nyote inshallah, ajazi kheri, ajalie mema katika yote ambayo mmefanya. Barakallahu fikum wa shukran. Kuna wazee wetu pia kwa tumewalika hapa, Sheikh Saleh, Sheikh Saleh Shigog na Said Haidar, Tuwatarajia kadhalika wako na sisi, lakini kwa dhurufi na dharura mbalimbali hawakuweza kuhudhuria, lakini wako pamoja na sisi. Jazakumullah khair. Qimi salah.